Gani? Nyumbani kwangu mimi si vizuri kulala, wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume.
Nilikuwa nakuomba kakaangu, mi siwezi kabisa kulala loji, na ndio maana nimekuja nikakuomba wewe hapa. Kaka, kaka, samahani, nakuomba mara moja.
Mm?
Samahani, mi naitwa Jackie, nimetoka mkoani huko.
Mm. Ndio. Ndio.
Kuna rafiki yangu alinipigia simu akasema kuna kazi hapa mjini, unaona.
Mm. Mm.
Ikabidi nije.
Mm.
Kwa hiyo nilivyofika, naona hapatikani.
Mm. Mm.
Nilikuwa na shida, sijui utanisikiliza.
Sawa, unaweza kuzungumza.
Kaka, nilikuwa naomba hifadhi.
Hifadhi ya yani ya namna gani? Yani sijakuelewa, hebu nyoka kidogo.
Nilikuwa naomba unihifadhi tu usiku wa leo.
Yani unazungumzia sehemu ya kulala.
Sehemu ya kulala.
Umesema kutoka mkoa gani?
Natoka mi Dodoma.
Dodoma. Na hapo umekuja leo.
Nimekuja leo.
Yani wakati unazungumza kwamba kuja huku ulikuwa unakuja kufanya kazi gani?
Ni kazi tu ya baa.
Ni kazi ya baa. Ah, okay. Kwa sababu umeniomba msaada, labda nikusaidie kitu kimoja, sawa? Kwanza umekula?
Hapana, sijala.
Hujala leo, sawa. Sasa sikia, sawa? Shika shilingi 30,000, hii shilingi 10,000 ya kula, sawa? Ehe. Alafu hizi shilingi 20,000 katafute room yoyote hapo, sawa? Ziko za shilingi 20,000, 15,000. Wewe lala usiku wa leo, alafu kesho mimi nitakuachia namba yangu, kesho tutawasiliana. Sijui umeelewa? Shika.
Kakaangu, mimi nilikuwa tu naomba hifadhi kwako. Mimi sijazoea kabisa kulala loji.
Nimekuelewa na ndio maana nimekupa hiyo hela. Lengo ni nini? Wewe ukalale. Kwa sababu gani? Nyumbani kwangu mimi si vizuri kulala, wewe ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume.
Nilikuwa nakuomba kakaangu, mimi siwezi kabisa kulala loji, na ndio maana nimekuja nikakuomba wewe hapo.
Sasa mbona mtihani? Mbona nipa mtihani?
Amna, nivumilie tu kwa siku ya leo kakaangu. Ni leo tu, kesho nitarudi mkoani. Kwa leo tu kakaangu.